Mkutano mkuu wa uchaguzi wa chama cha mawakili Tanganyika TLS umefanyika jijini Dodoma, huku wakili msomi Boniface Mwabukusi akichaguliwa kuwa rais wa chama hicho kwa kipindi cha miaka 3. Mkutano huo ulianza siku ya Alhamisi kwa kuendeshwa mdahalo kwa wagombea 6 akiwemo Boniface Mwabukusi, Sweetbert Nkuba, Emmanuel Muga, Captain Ibrahim Bendera, Paul Revocatus Kahunda na Revocatus Kuhuli waliojitosa kuwania nafasi hiyo ya urais. Hata hivyo, wakati mkutano mkuu wa uchaguzi wa chama cha mawakili Tanganyika TLS ukimalizika, kunaonekana kuibuka mpasuko mkubwa kufuatia baadhi ya mawakili kususia kushiriki uchaguzi huo wakisema kuwa ni batili. Bila shaka hujambo mpenzi msikilizaji wa idhaa hii ya Kiswahili ya DW Bonn na mtazamaji wa Focus News Tanzania TV1. Karibu katika Kinaga Ubaga, ambapo leo hii nazungumza na mmoja wa mawakili waliosusia mkutano mkuu wa uchaguzi wa chama cha mawakili Tanganyika TLS. Huyu si mwingine bali ni wakili msomi Stephen Kitale. Karibu sana Bwana Stephen Kitale katika mahojiano yetu haya kwenye studio zetu hizi za Focus News Tanzania TV1.
Asante sana, asante sana Mr. Deo Kaji.
Kwa kweli tumekuwa na bahati ya pekee kuwa na wewe kwa mara ya kwanza tukifanya kipindi hiki katika studio zetu hizi. Na kwa haraka haraka pengine jitambulishe, wewe ni nani kwa faida ya msikilizaji wetu na mtazamaji wetu ambaye hivi sasa anatufuatilia.
Kwa majina yangu naitwa Wakili Stephen Kitale, ni wakili wa kujitegemea, lakini vile vile ni kiongozi wa mawakili kanda ya Mwanza ama kanda ya Ziwa Lake Zone, lakini vile vile ni mjumbe wa baraza la uongozi la TLS. Kwa hiyo kwenye wakili ama kwenye chama chetu mimi ni kama wakili wa kawaida, lakini pili ni kiongozi wa kanda ya Ziwa.
Kama wakili wa kawaida na pili ni kiongozi wa kanda ya Ziwa.
Kiongozi wa kanda ya Ziwa kama kiongozi.
Naam, na umekuwepo ndani ya TLS kwa muda mrefu sasa, kama ulivyosema. Sasa kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji wetu, ni yapi majukumu makuu ya chama hiki cha mawakili Tanganyika TLS?
Majukumu ya chama chetu yapo kwenye sheria. Sasa haya ni majukumu ya chama ambacho chama kinatakiwa kitekeleze, ama sisi kama baraza la uongozi tunatakiwa ndio tutekeleze, au ni majukumu ya chama. Kwenye kisheria yapo katika sheria ya chama chetu Tanganyika Law Society, ambayo ni kifungu cha 4 ambacho kinaeleza wazi, kwa sababu ninacho hapa ni hatari sana kusema maneno yangu, ni vyema nikinukuu na tuna majukumu kama nimesema, majukumu yako 9.
Naam, ukinukuu kabisa. Naam.
Jukumu la kwamba ni kuweka na kuboresha viwango na mwenendo wa elimu kwa mawakili, hilo ni jukumu la kwanza. Lakini kuna kuwezesha upatikanaji wa taarifa za sheria katika wanachama, lakini na katika taaluma nzima ya wanachama. Lakini kuna kusaidia serikali, mahakama katika masuala yote yanayohusiana na sheria. Kwa hiyo majukumu yako ni mengi. Kama utataka niendelee kutaja, naweza nikaendelea kutiririka.
Naam, kama ulivyozungumza, kiukweli kabisa, chama hiki cha mawakili Tanganyika inaonekana kimebeba dhima kubwa katika jamii ya Kitanzania, hususan katika masuala mazima ya haki. Ndio vile tayari mkutano mkuu wa uchaguzi wa chama chenu umemalizika na Mwabukusi, wakili msomi mwenzako Boniface Mwabukusi akichaguliwa kuwa rais wa TLS. Kwa kuanzia hapa, umepokeaje matokeo haya?
Kwa upande wangu kama mimi na kwa upande wa baadhi ya mawakili ambao tupo kanda ya Ziwa, tuna mtazamo tofauti sana. Kwanza naomba nikurudishe nyuma ili uelewe uchaguzi huu ulikuwa ni wa aina gani na ulikuwa umegawanika mara ngapi hapa Dodoma.
Naam.
Uchaguzi huu ni ulikuwa unafanyika uchaguzi wa rais, nafasi ya urais, lakini vile vile uchaguzi huu ulikuwa unafanyika kwa ngazi ya wajumbe wa baraza la uongozi la TLS, ambao wajumbe hawa ni wako saba. Wako saba, kila kanda ina wajumbe mmoja mmoja, na tuna kanda 7. Kwa hiyo katika kanda 7 hizi zote ndio zilikuwa zinafanya uchaguzi wa kupata viongozi. Lakini pili, kulikuwa kuna uchaguzi mwingine wa kumpata mwenyekiti wa vijana Tanganyika Law Society ambayo inaitwa AYL, Association of Young Lawyers.
Lakini pili, kulikuwa kuna uchaguzi wa kumpata HT, mwazini mkuu wa chama. Kwa hiyo lakini pili, tatu kulikuwa nne sasa kumpata makamu wa rais. Kwa hiyo ukiangalia hao wote niliowataja unakuja na idadi ya watu 11. Kwa hiyo ili baraza la uongozi likamilike linahitaji watu 11. Yaani wajumbe wale 7 wa kila kanda, rais, makamu wa rais, mwazini mkuu ambaye anaitwa HT, pamoja na kiongozi mkuu wa vijana.
Ndicho kilichofanyika katika mkutano huu mkuu wa uchaguzi, na wamechaguliwa hao wote akiwemo rais. Nini maoni yako?
Sicho sasa ndio nilikuwa nakuja. Kwa
Kwa nini sicho?
mfano Lake Zone, kama mimi ni kama Ziwa, mimi ni kiongozi wa kanda ya Ziwa, na utaratibu wa mkutano wetu kwa ngazi ya kanda sasa.
Kanda ya Ziwa kwa ngazi ipi?
Mimi ni kiongozi wa kanda ya Ziwa.
Kwa maana ya mwenyekiti au ni?
Ni mwenyekiti, ni kiongozi wa mawakili kanda ya Ziwa, lakini vile vile ndio kukua kuna kikao, mimi ndio mwenyekiti wa hicho kikao, tunaviita vikao vya ExCom, na kuwa mimi ndio mwenyekiti na ndio ninayeruhusiwa kukiita hicho kikao, na kama sipo sheria basi nanielekeza nichague mtu mwingine ambaye ataendelea na hicho kikao.
Naam. Umekuwepo Dodoma wakati mkutano huu ukianza, ambao umechukua takriban siku mbili na hatimaye kufanyika kwa uchaguzi huo. Na ukinukuliwa na shirika la utangazaji la Ujerumani idhaa ya Kiswahili ya DW, ulisema mmekuja Dodoma na baadhi ya mawakili wengine, lakini mmesusa kuweza kuhudhuria katika mkutano mkuu huu wa uchaguzi wa TLS. Nini sababu hasa ya nyie kususa na kuuita uchaguzi huu kuwa ni batili, Stephen Kitale?
Uchaguzi lazima uwe ni wa haki na uwazi.
Haukuwa wa haki na wazi?
Haukuwa, naweza nikasema hivi vyote vinaendana. Lazima ili uwe wa haki ni lazima uwe wa wazi.
Naam.
Kwa hiyo ukishasema sio wa wazi basi hauwezi kuwa wa haki. Na ukisema sio wa haki basi haukuwa wa uwazi, kwa sababu hivi vyote vinaendana. Sasa kabla ya mchakato huu wa uchaguzi, mimi pamoja na viongozi wenzangu, wajumbe wa baraza la uongozi pamoja na mwenyekiti wa vijana, tulikuwa wanne kama nilivyosema mwanzo. Tuliomba tupewe minutes za kamati ya uchaguzi pamoja na kamati ya rufaa ya uchaguzi.
Kwa nini mliomba?
Tuliomba kama viongozi tujihakikishie hizi kamati ziko sahihi, zina uhalali.
Unadhani kamati hizo haziko sahihi na hazina uhalali?
Sio nadhani ni hazipo sahihi na hazina uhalali, kwa sababu mimi ni miongoni mwa wajumbe ama sisi wanne ambao niliotaja tulimwandikia barua mkurugenzi mtendaji atupe taarifa zetu za vikao ambao mimi ndio ninayehusika na wajumbe wenzangu kuchagua hizo kamati. Sasa kilichotokea ni kwamba tulipata mashaka kwamba hizi kamati katika vikao vyetu hatukuwahi kuzichagua, zinafanyaje sasa hivi, zinaendeshaje uchaguzi? Sasa kabla hujatoka na kueleza kwamba hizi kamati hujaichagua na hukuwahi kuichagua na ulikuwepo kwenye kikao, unatakiwa uwe na muhtasari wa hicho kikao kwa sababu ni kikao chako. Kwa hiyo kilichofanyika, mimi na wajumbe wanne tuliomba tupewe hiyo mitasari ya kikao kilichowachagua hao, hizo kamati ya uchaguzi, lakini kamati ya rufaa ya uchaguzi. Lakini matokeo yake hatukupewa hiyo mitasari, tulipewa utaratibu mwingine kwamba tumuombe rais, lakini tulifanya, tukamuomba rais, lakini rais naye hakakaa kimya. Haikuishia hapo, nikaona sasa hiyo sheria inaniruhusu mimi kuomba kama mjumbe wa baraza la uongozi. Lakini kuna sheria nyingine ambayo nimeitaja hapa ya Tanganyika Law Society inamruhusu mwanachama yoyote kufanya inspection na kupewa minutes ili aweze kuzikagua na kufahamu. Pia niliomba tena baraza langu la uongozi, lakini sikupewa hizo minutes ili kujiridhisha. Ndio nikaamua kwenda mahakamani sasa.
Unadhani kwa nini mikutasari hii wakili Stephen Kitale hukupewa licha ya kwamba sheria iko wazi?
Ndio maana nakueleza kwamba kuna hiyo tume, jina zuri ni haiko uchaguzi na pamoja na hiyo tume sio legitimate. Yani haina uhalali, ndio nilitaka hilo neno la Kiswahili ndio sawa.
Naam.
Haipo kihalali. Sasa ili uweze kusema ipo kihalali ni lazima uikague.
Kama mwanachama, lakini kama kiongozi tuna ruhusa. Sasa kama unaona chama kinakuzuia wewe kukupa haki ya kisheria kama kiongozi, lakini kama vile vile mwanachama ya kukagua nyaraka, hapo hakuna uwazi. Lakini pili, hakuna uwajibikaji. Lakini tatu, hakuna utawala bora.
Na nyie ndio mnasimamia masuala ya utawala bora humu ndani kulikoni?
Lakini ndio sisi hapa ndio.
Sasa hivi sasa mnaonekana nyie wenyewe kwa wenyewe hamsimamii utawala bora kama ambavyo
Ni kweli, na ndio maana sababu ya sisi tunaofahamu utaratibu wa kisheria tuliamua kutokupiga kura na kuingia kwenye huu uchaguzi, kwa sababu kuingia na kupiga kura, kwa sababu tulikuwa hatujajiridhisha na uhalali wa hii tume ya uchaguzi.
kutokuingia. Kwa hiyo mliingia kupiga kura au hamkuingia?
Hatukuingia na hatujakanyaga kwenye uchaguzi kwa sababu hii kamati sio halali. Ingekuwa halali basi sisi tungeingia, na kama ingekuwa halali, mimi kama ni kiongozi, kwa nini sijapewa mitasari mpaka nimeenda mahakamani?
Sasa tayari umekwenda mahakamani na uchaguzi ndio huu umefanyika na tunasubiriwa Mwabukusi aweze kutawazwa rasmi na kushika mikoba ya TLS kuendelea na majukumu yake. Nini kinafata kwa upande wako wakili msomi Stephen Kitale?
Kesi yangu niliyopeleka mahakamani wala haiathiriwi na yeye kutangazwa ama kutokutangazwa. Haiathiriwi na uchaguzi kuwepo ama kutokuwepo. Kesi yangu niliyopeleka mahakamani ninaomba vitu viwili. Nakosa tafsiri nzuri la neno la Kiingereza navyoomba. Cha kwanza ninaomba mandamus na cha pili ninaomba kitu kinaitwa certiorari. Mandamus ni kumwamuru mtu ambaye sheria inamtaka atekeleze jambo fulani, sheria mahakama sasa inamwamuru akalitekeleze hilo jambo. Lakini certiorari ni pale ambapo kuna maamuzi tayari, kama sisi tuliomba tupewe mitasari, tukaelekezwa twende kwa tukamuombe rais. Hayo maamuzi sio sahihi. Mtu tuliyemuomba hiyo mitasari anatakiwa atupe moja kwa moja. Kwa hiyo tuko mahakamani ili hayo maamuzi ya sisi kunyimwa hiyo mitasari yafutwe. Kwa hiyo yakishafutwa hayo maamuzi ya kunyimwa mitasari, lakini vile vile tukipewa hiyo mitasari ndio tutajiridhisha sasa ni kweli hawa wako kihalali, ni kweli kuna wanastahili kuwa na hizi sifa kwa mujibu wa sheria. Na tukikuta sasa hawastahili, tutaenda mahakamani kufuta uchaguzi wote uliofanyika kwa sababu hawastahili. Huwezi ukasema mtu hastahili kama hauna ushahidi. Na ndio sisi tunakiomba chama chetu kitupe huo ushahidi kama mawakili na kama kiongozi ninaowakilisha kanda ya Ziwa. Nikishakuwa na hiyo mitasari niikague huu uchaguzi umeendeshwa na watu kwa mujibu wa sheria na waliteuliwa kwa mujibu wa sheria. Utapopata mitasari ukiiona sasa ndio utafahamu bwana, mbona hawa hawakuwa na sifa?
Mwazungumza ama wazungumza kwamba uchaguzi huu ni batili na mliomba nyaraka hizo ikiwemo muktasari kama ulivyozungumza, hamkupatiwa. Ndio imekutieni mashaka ya kwamba yawezekana kwamba uchaguzi ule haukuwa wa haki. Akinukuliwa ama watu tofauti tofauti wakinukuliwa mara baada ya kutangazwa kwa matokeo haya ya urais, mmoja wa wanasheria ama wakili nguli nchini Tanzania, namzungumzia Tundu Antipas Lissu, kwa kinywa chake ametamka ya kwamba ulikuwa ni uchaguzi safi na ambao ameona kwamba demokrasia imetendeka. Umekuwemo ndani ya TLS kwa muda mrefu kuanzia ngazi ya chini kabisa, na umekuwa ukipanda ngazi moja baada ya nyingine. Kauli ya Tundu Lissu inaonekana kupingana na hiki mnachokisema nyie ya kwamba ndani ya TLS ni ubatili umefanyika. Stephen Kitale,
Ni kweli yeye alikuwepo kwenye uchaguzi, mimi sikuwepo kwenye uchaguzi. Hilo ni jambo la kwanza. Yeye kuna vitu aliviona vinavyoashiria kwamba uchaguzi ulikuwa ni wa huru na haki, ila mimi nipo kwenye uongozi, mimi ni kiongozi. Kazi yangu kubwa mojawapo ninayofanya ni kuteua hiyo kamati ya uchaguzi. Yaani moja ya vikao vyangu ni kuteua hizo kamati ya uchaguzi na kamati ya rufaa ya uchaguzi. Hiyo ni kazi yangu. Sasa mimi nikipata mashaka kwamba sikuwahi kuichagua hii kamati ya uchaguzi, mimi ninayechagua nikipata mashaka nikasema kwamba hawa waliochaguliwa hawana sifa za kuchaguliwa, Na baada ya kupata hayo mashaka nikasema kama kweli sisi tulichagua, yaelekea labda tulikosea, tupeni muhtasari. Unanyimwa huo muhtasari, upewi. Unaenda mpaka mahakamani, hujapewa.
Lakini yote hii
Hiyo inamaanisha kwamba sasa uchaguzi huu sio huru na haki.
Naam. Lakini wakili Stephen Kitale, wakati unapambania haya yote, kuna taarifa ya kwamba wewe si kiongozi tena wa kanda ya Ziwa, na pengine labda ndio maana umenyimwa nyaraka hizi muhimu ambazo wewe unadai ya kwamba kimsingi ni haki yako kuweza kupatiwa.
Hizi nyaraka nimeanza kuzidai tokea tarehe 7 ya mwezi wa 7.
Ni kweli uliondolewa katika uongozi wako wa kanda ya Ziwa?
Ni kweli, na ni sio tu kuondolewa, naweza kusema nimepinduliwa.
Kwa nini?
Ninasema hivyo kwa sababu mimi kama kiongozi wa kanda ya Ziwa ndio ninatakiwa niitishe kikao ili kiweze kutoa notes ya kufanya uchaguzi na kupokea mapato na matumizi ya chama chetu kwa upande wa kanda ya Ziwa na kwa mikoa yote ambayo ninayoiongoza. Sasa hiyo notes badala ya kuitoa mimi kupitia kikao halali ambacho niliitisha, ilitolewa na mtu mmoja na katibu wangu ambaye ni secretariat.
Labda tueleze kwa muktasari namna hali ambavyo ilivyokuwa katika mchakato wa uchaguzi wa kanda ya Ziwa. Unasema ulikumbwa na utata baada ya kutoa notisi ya kufuta mkutano iliyotolewa na Amri Linus Advocate Mtalemwa ama wakili Mtalemwa. Utata huu ulikuwaje? Tufafanulie kinaga ubaga hasa uchaguzi huu wa kanda ya Ziwa.
Na ndio nilikuwa naendelea hapo kwenye kufafanua sasa kwamba baada ya huyu mtu ambaye hana mamlaka kutoa ile notes, sisi kama wajumbe wa EXCOM tulikaa na kuazimia kwamba hiyo notes ni batili na tunatakiwa tuitishe kikao cha haraka tuifute. Lakini anayeitisha hicho kikao sasa, mimi nikitoa maelekezo ni huyo huyo aliyeitoa hiyo notes ambaye anaitwa Hamli Linus, ambaye yeye ni yupo upande wa secretariat na yeye ni kiongozi, ni katibu wa Lake Zone, yani ni katibu wangu mimi.
Nani?
Lakini huwezi ukatoa notes bila kikao.
Kwani Mtalemwa alifanya nini? Kwa sababu anazungumziwa na katika moja ya mazungumzo yako umemtaja.
Sasa baada ya kuwa imetoa hiyo notes ndio ilikuwa inaitisha uchaguzi. Kutokana na kwamba tulikuwa tunataka tufute ile notes, ikabidi sasa tusifanye uchaguzi kwa sababu notes iliyotoka ni batili. Mimi kama kiongozi tukatoa proposal ya kwa nini sasa tunataka kucancel hii notes iliyotolewa na Bwana Amri. Kwa hiyo baada ya hapo nika cancel ule notes nzima iliyotolewa, lakini nikaandika email kwa kamati ya uchaguzi pamoja na kwa wajumbe wangu wote na kuwa copy hiyo notes kwamba ni kwa mamlaka ambayo ninayo hatutaweza kuendelea na hiki kikao kwa sababu notes ni batili. Sasa baada ya hapo Mtalemwa, yeye Mtalemwa yupo kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi
Ya kanda ya Ziwa, ya taifa.
ya taifa, lakini vile vile ni mjumbe wangu kama kiongozi wa mawakili, senior advocate, yani ni kiongozi, ni wakili ambaye katika kwenye kamati yangu watu ninaokaa nao wajumbe wangu, kuna wajumbe wafatao ambaye yupo yeye kama senior advocate, nipo na kiongozi wa vijana upande wa mawakili vijana, na yupo mdada kiongozi wa vijana upande wa wadada, lakini wapo wanaitwa convener, wenye vitu wa mawakili wa mikoa husika.
Naam.
Ukileta hao watu wote sasa ndio unapata baraza langu la uongozi la EXCOM. Sasa yeye aliamua ndani ya wale wajumbe kujipa mamlaka yangu na kuendelea na uchaguzi, ili hali akiwa anajua mimi tayari uchaguzi nimeshaufuta na nimeshafuta hiyo notes iliyotoa uchaguzi.
Na Skola, wakili Skola ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya uchaguzi, alihusika vipi katika mkutano huo? Na je, alikuwa na ufahamu wa kufutwa kwa mkutano huu wa kanda, Stephen Kitale?
Stola alikuwa na ufahamu, anaitwa Stola, yeye ni mjumbe, na nilivyotuma ile proposal ya kwamba tuna propose kwenye kamati ya uchaguzi, kwa sababu yeye yupo kwenye kamati ya uchaguzi, niliwaandikia email ambao baada ya hiyo email mwenyekiti ambaye anaitwa ndiye jaji mstaafu Dimelo alijibu na kuniomba nimpe ufafanuzi wa hiyo email na kwa nini nimetuma hiyo proposal, na nikamweleza tumetuma hii ili nyie mjue msitishe huu uchaguzi.
Kwa sababu nimefuta notes. Kwa hiyo alikuwa na taarifa. Cha kushangaza sasa akashirikiana tena na Mtalemwa. Huyo huyo Mtalemwa naye pia tayari alikuwa anayo notes taarifa kwa sababu ni mjumbe wangu. Wakaendeleza huo mchakato wa hicho kikao. Lakini cha kushangaza zaidi, sheria yenyewe inasema hivi, ikiwa mimi sipo, mimi ndio ninayetakiwa niteue mtu ili aendeshe hicho kikao. Sasa mimi sikuteua, mimi nilikansel kikao, lakini kikao kikawa kimefanyika. Kwa hiyo nikafuta hiyo notes. Sikuishia hapo. Baada ya kufuta hiyo notes na kugundua kuna ujanja umefanyika kama wa namna hii, niliandika tena email nyingine kwa rais kabla ya Rais Mwabukusi hajaingia madarakani na kabla hajachaguliwa. Niliandika email kwa Rais Sungusia ambaye yupo wa TLS, lakini kwa baraza la uongozi, lakini kwa tume ya rufaa ya uchaguzi, lakini kwa kamati ya uchaguzi na kwa wajumbe wangu wa baraza langu la kanda ya Ziwa, kuarifu kwamba tunaomba ufanyike uchunguzi kabla ya hiki kilichotokea cha watu kufanya vitu tunaweza tukasema ni ultra vires, kinyume na mamlaka, hawakuwa nayo mamlaka. Kwa hiyo uchunguzi ufanyike, na huyu mgombea ambaye inasadikika amepita sasa, niliwasiliana naye nikamwambia ninaomba usiendelee na zoezi la kuapishwa kwa sababu huu uchaguzi ama haya mazingira uliotengenezewa ya kupita ni batili. Subiria tuite kikao halali. Tukishaita kikao halali, hiki kikao halali wanakikwepa, na nitaeleza kwa nini wanakikwepa.
Naam, tutarudi hapo Mheshimiwa Stephen Kitale kuelezea kwa nini kikao hicho wanakikwepa. Na mtazamaji wa Focus News Online TV Tanzania, ndipo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu ni Kinaga Ubaga, mahojiano maalum kabisa tukiendesha katika studio zetu za Focus News Online TV Tanzania. Nyuma ya kamera yupo Dula Wani, napenda kumuita hivyo. Na hapa studioni basi tukiwa na Stephen Kitale ambaye ni wakili msomi kutoka kule kanda ya Ziwa, hususan jijini Mwanza, tukizungumza hasa kinaga ubaga yaliyomo ndani ya TLS. Yeye akianza katika ngazi ya chini kabisa ya kiuongozi katika chama hiki mashuhuri cha mawakili Tanganyika, na akapanda ngazi moja baada ya nyingine na hatimaye kuwa mwenyekiti wa kanda ya Ziwa. Ni miongoni mwa watu waliosusia uchaguzi wa chama hiki cha mawakili Tanganyika TLS kwa hoja yake pamoja na wenzake ya kwamba ni batili. Naam, umesema kwamba kwa nini
Hiki kikao ili uweze kukiita na ili uweze kufanya uchaguzi, cha kwanza ni lazima uwe hicho kikao kinakuja kupokea ripoti za fedha za mwaka za kila chapter. Nikisema chapter namaanisha nini? Namaanisha kwamba sisi kwenye uongozi wetu wa uwakili, ile structure ya uongozi wetu inaanza kwenye ngazi ya mkoa. Kila mkoa ambao una mahakama basi una ofisi ya TLS na inakuwa inaitwa chapter. Na hizo chapter zinaanzishwa na baraza la uongozi. Sasa mimi kwenye mkoa wangu wa kanda ya Ziwa nina chapter tatu. Nina Mara, nina Mwanza, nina Bukoba, ambazo hizi zina viongozi wa mawakili wa kila mkoa ambao wako watatu. Kabla hawajaja kwenye hiki kikao ambacho notice ilitakiwa itoke halali, wanatakiwa wao wameanza kufanya mikutano yao ya mkoa, mikutano mikuu ya mwaka. Wakishamaliza wanachukua zile ripoti zao, sasa ndio tunakuja nao hapa Dodoma kwenye hiyo notice ambayo ilitakiwa iwe halali ya mimi sasa kupokea hizo taarifa na kuziwakilisha kwenye baraza la uongozi. Sasa kama Mwanza hatukuwahi kufanya huo mkutano mkuu.
Kwa nini hamkuwahi kufanya mkutano mkuu, Stephen Kitale?
Sasa mimi sijui kwa sababu sio kiongozi wa mkoa. Na anaitwa Msafiri Alois Enga, yeye ndio kiongozi wa mkoa, ndio convener wa hiyo.
Nani sasa kiongozi ya mkoa
Lakini ukiniuliza kwa nini Mara hawakufanya, naweza nikakupa jibu.
Na kwa nini uweze kuzungumza Mara wa kufanya ukatoa jibu ili hali wewe maskani yako ni Mwanza ukakosa majibu ya mkutano ule?
Hawakufanya kwa sababu yule mtu ambaye anaitwa Amri Linus ambaye niliyekuwa nasema, ambaye ndio anaitwa chapter coordinator na zone coordinator. Yeye ndio anaye coordinate. Ana coordinate kwa njia kwa kanda, lakini ana coordinate kwa level ya chapter ama ya mkoa. Yeye ndio anayetakiwa kupewa maelekezo na kiongozi huyu wa mkoa hili aitishe.
Kwa hiyo hao ni majukumu yake, na mimi siwezi kumuingilia kwenye majukumu yake kuanza kumuuliza kwa nini hujaitisha, kwa nini hujafanya hivi. Lakini nina uwezo wa kufanya check and balance. Ndio nilipotaka kuja. Nilipoanza kufanya check and balance nilianza Mara. Kufika Mara nikauliza, tunaenda kwenye kikao, mmefanya mkutano? Wakasema hatukufanya, tuliucancel kwa sababu tulikosa quorum. Nikamwambia nitumie hiyo cancel, hiyo notes ya kucancel, akanitumia. Kwa hiyo nikasema hapa. Nikauliza kanda ya Kagera, mlifanya huu mkutano wenu mkuu? Wakaniambia tumefanya na tulifanya tarehe 29. Nikaja Mwanza nikamuuliza Msafiri, wewe ulifanya? Akaniambia mimi sijafanya. Kwa nini hujafanya? Akasema nimekosa ushirikiano na huyu coordinator huyu Amri. Kwa hiyo sasa ndio nikabaki sasa. Sasa kama wewe hujafanya,
Na kwa mfano uchaguzi wa mtu wa Mwanza haukufanyika, Mara alikadhalika haukufanyika, Kagera umefanyika. Mkutano mkuu wa uchaguzi taifa TLS unapata mandate ama ruksa ya kuweza kufanyika wakati baadhi ya mikoa haikufanya chaguzi zao ama mikutano yao. Wewe ulikuwa ndani ya TLS, hebu tuambie.
Iko hivi, utaratibu uko hivi. Mkutano mkuu wa kanda na uchaguzi wa kanda uko chini ya kiongozi wa kanda kama mimi. Mimi ndio kiongozi wa kanda. Mimi kwenye kikao changu nikikaa ndio kinatoa notes ya uchaguzi, kwamba notes yangu lazima iseme kwenye kikao changu cha kanda ya Ziwa cha uchaguzi kutafanyika uchaguzi, lakini tutapokea na ripoti za kila chapter za mwaka kwenye kikao changu. Lakini kwenye taratibu za uongozi, tume ya uchaguzi ama kamati ya uchaguzi inatakiwa itoe mjumbe mmoja kwenye kamati ya uchaguzi aje asimamie kama uchaguzi huku utakuwa umefuata utaratibu wa kisheria. Ndio hapo namuona Stola niliyekuwa nakutajia anakuja sasa kwenye mkutano wetu sasa ili asimamie. Lakini uwezo ukaitisha huo mkutano kama hauna ripoti za kanda za mwaka hawajafanya, unakuja kupokea nini? Maana yake unaficha uwazi wa hesabu za fedha, kwa sababu kwenye hicho kikao kinahusiana na mapato na matumizi ya kila mkoa.
Umezungumzia swala la uwazi wa mapato na fedha. Kuna tatizo lolote ndani ya TLS la kuwepo na matatizo ya kifedha kwa maana labda ya ubadhilifu hapa na pale?
Ni kubwa sana.
Kivipi Mheshimiwa Wakili Stephen Kitale, hii ni tuhuma nzito, mkubwa kivipi? Kuna ufisadi wowote wa kiasi gani?
Ni mkubwa na umegawanyika mara mbili. Umegawanyika katika kanda kama ninavyokuambia hapo, na katika utawala mkuu ambao ndio TLS nzima, management ile nzima, ama kwenye upande sasa wa ujumla kuanzia baraza la uongozi na kuendelea. Kwa nini?
Tukianza kwa taifa, ufisadi huu ukoje? Na umesema ni mkubwa sana,
Ni mkubwa kwa sababu kwenye moja ya vikao vyetu na tulivyoazimia tulikuwa tunaona kwamba kuna hela zipo kwenye vitabu, kuna fedha zipo kwenye vitabu
kama kiasi gani?
vya mahesabu, lakini hazipo benki.
Kama kiasi gani cha fedha?
Fedha ni nyingi, ninaweza nikasema huwezi ukazitaja moja kwa moja. Kwa nini huwezi ukazitaja? Ndio tulikuwa tunataka tupewe nyaraka.
Lakini
Ili naenda kutaja, lakini lazima kabla sijataja lazima nikupe foundation.
naam, msingi,
Msingi wa kutaja hizo fedha.
naam.
Kabla tulivyogundua hili na ilikuwa ni kikao halali. Tukasema sasa ili tuweze kujiridhisha kama fedha zinaonekana zipo kwenye vitabu lakini benki zinaonekana hazipo, tunaomba ripoti. Tupewe ripoti inayoonyesha hizi fedha na bank statement na vitu vyote vinavyohusiana.
Kwenye vitabu inaonyesha pesa kiasi gani zipo, ili hali benki hazionekani.
Kwenye vitabu inaonyesha ni zaidi kama milioni 500 na ushe.
Lakini benki hazionekani, na katika kuhoji zinaonekana zimekwenda wapi?
Lakini benki hazionekani. Sasa tulivyohoji na kuomba hatukupewa hizi dokumenti. Ikapelekea tumsimamishe mkurugenzi mtendaji wa taasisi kwa kosa la kushindwa kutuletea hizi nyaraka muhimu za fedha.
Ni nani huyo na kweli alisimamishwa?
Alisimamishwa, anaitwa Mariam Othman. Hata kwenye moja ya ile barua yangu niliyoombea kufanya ukaguzi ambao naweza nikakupa mpenzi mtazamaji, hii iko public, tuliomba
Naam. Ya, tutaipata, tutaiweka pia mtazamaji wetu ataiona. Naam, naam, naam.
na alijibu kwamba kwenye hiyo barua wakati tunamuomba atupe hizo nyaraka alikuwa mwazi, alisema mimi wakati mnaleta hii concern nilikuwa nimesimamishwa kazi na nimerudi, lakini nilichokuta kwa barua yake hiyo anakiri. Kwa hiyo hilo swala wala linaeleweka, na tulitoa tangazo kwa sababu ni mkurugenzi mtendaji, hamwezi mkamsimamisha bila kuwa na sababu na bila wanachama kufahamu, kwa sababu sababu kubwa ilikuwa ni kutokuleta hizo document.
Kwa
Sasa kama yeye ni mkurugenzi mtendaji, sisi baraza la uongozi tumeona kuna shida, anashindwa kuleta hizo nyaraka, huoni hivi ni viashiria vya ufisadi?
na unadhani kiwango hiki cha pesa ulichokitaja Stephen Kitale ni kikubwa, na unadhani ni viongozi gani ndani ya TLS mpaka wamefikia kufanya vitu kama hivi ambavyo nyie mnahoji
Sasa shida iliyopo baada ya hiyo sasa, ili uweze kunipata vyema, baada ya kuwa tumeomba hizi document vizuri, kilichotokea ni kwamba tulivyozikosa tukaamua sasa tuitishe forensic auditing ndani ya mwezi mmoja na in-depth auditing. Tukafanya maamuzi
ya ukaguzi?
ukaguzi kama baraza la uongozi, na tukaelekeza sasa HT ambaye ndiyo Honorary Treasurer, mwazini mkuu wa chama, tukamwambia atafute mtu ambaye ni ana taaluma za kufanya hii kazi ya auditing. Lakini haikuishia hapo, tukaweka terms of reference, atafanya 1, 2, 3, 4. Baada ya kutoa hilo jambo, instead sasa ya yeye kwenda kutafuta huyo mkaguzi na kufanya, akarudi kushauriana na kamati ya fedha ambao sisi hatukumuelekeza. Akatujibu kwa email huyo mwazini mkuu kwamba baada ya kushauriana na kamati ya fedha wamenishauri kwamba uchunguzi tunaotaka kuufanya utaleta majibu yale yale na tutajikuta tunatumia pesa nyingi kwa majibu yale yale.
Na je, umewahi kuwasiliana na kamati ya uchaguzi na mkurugenzi wa mtendaji wa TLS kuhusu suala hili? Majibu yao kwa ujumla yalikuwaje pengine?
Kuhusiana na swala la hili fedha tunaloliongelea.
Naam.
Sasa hili swala la fedha ndio nilikuwa namalizia kukueleza kwamba majibu yao ndio baada ya sasa hapa tupo kwenye ukaguzi. Tumeshawasiliana na mkurugenzi wa fedha, tumeshamsimamisha, yuko nje ya kazi. Tumeamua sasa hivi tufanye in-depth auditing na forensic auditing. Tumemwelekeza mwazini mkuu, mwazini mkuu tafuta mtu mwenye sifa ya kufanya hivi. Tumempa na terms of reference tulizoziandaa. Instead ya yeye kuleta mtu wa kufanya auditing, akaja na ushauri tena kwamba anashauri na ameshauriwa na kamati ya fedha tusifanye hivi vitu kwa sababu tutapata majibu yale yale, kwamba pesa hazipo, zimetumika kwenye matumizi mengine.
Ni matumizi gani?
Hayo matumizi ndio tulitaka sasa tupewe nyaraka ambazo tukazikosa na zikapelekea kumsimamisha mkurugenzi mtendaji, kwa sababu kwanza hizi pesa nazo ziongelea lazima uzijue ni pesa zipi. Ni pesa ziko za mfumo wa LAC. Huo mfumo wa LAC ni jengo lile la LAC. Lile jengo lilivyomalizika kujenga, kama chama na kama baraza la uongozi lililopita nyuma walishauriana kwamba wanachama wengine wanaokuwa wanazidi kuwa mawakili waendelee kuwa wanachangia shilingi 200,000 mbili, ila hizo pesa zisitumike kwa mamlaka yoyote, zibaki kwenye akaunti, ziwe ni ishu ya hilo jengo ama miradi inayoendana na hilo jengo. Sasa shida inapoanzia ni kwamba zile fedha zimekuwa zinatumika kinyume na huo utaratibu, na ndio maana unapoona kwamba benki hazipo, kwenye vitabu zipo, kwa sababu vitabu vinataka zionekane na zisitumike.
Na ikibainika sasa kuna ufisadi huu ambao unauzungumza umefanyika, ni hatua gani wakili Stephen Kitale utakayoichukua?
Sasa kuna ugumu, kabla sijachukua hatua, kuna ugumu kidogo. Ujue kama sisi baraza la uongozi kipindi tulipokuwepo na kipindi mimi nipo kwenye wajumbe wa baraza la uongozi, tuliadhimia kwamba ifanyike forensic na in-depth auditing. Hivi vitu havikufanyika mpaka tunavyoongea hivi. Kwa maelezo ambayo niliona vilipelekwa kwenye mkutano mkuu wa juzi hapa, na wakakubaliana kwamba ifanyike hiyo auditing tena kwenye mkutano tena huu mkuu. Yaani kumekuwa kuna utata wa kufanya hii investigation.
Kwamba sisi tumeshatoa tena maamuzi baraza la uongozi. Hilo hilo baraza la uongozi badala ya kufanya linaamua kuchukua hiyo ajenda kuipeleka tena kwenye mkutano mkuu. Kitu ambacho mimi sikushiriki mkutano mkuu kwa kuhofia kama nishapinduliwa huku nimetoa notice na mambo hayajaenda na kujaje tena kwenye mkutano.
Nini kilikufanya ukapata hofu?
Hofu ni kwamba mimi ndio mwenyekiti wa kikao changu. Alafu anatokea mtu mwingine, nimefuta kikao, lakini anatokea mtu mwingine anaendelea na hicho kikao nilichokifuta mimi bila kuwa nimempa mamlaka. Sasa hapo si umepinduliwa, unaendaje kwenye hicho kikao ambacho watu wamefanya na uchaguzi niliofuta hiyo notice ya uchaguzi? Ukiwa mtu una uwezo wa kutafakari, unaona hawa tayari wameshapindisha sheria ambayo iko wazi. Je, watashindwa kupindisha sheria kwako?
Na una ujumbe gani kwa wanachama wa TLS kuhusu hali hii na hatua unazozichukua?
Kwa wanachama wa TLS ninawasisitiza waendelee kuomba. Hivi vitu ninavyoongea vipo, kuna record, ukweli upo. Hizi kwa mfano hatukufanya sisi kitu kingine ni kichekesho. Kuna kwenye tuna hati safi bila kufanya ukaguzi.
Inawezekana vipi mkawa na hati safi ili hali hamkufanya ukaguzi, na nyie ndio watu mnaosimamia haki, utawala bora? Mbona hii itakuwa inamchanganya hata mtazamaji wetu ambaye hajui hata sheria wa kawaida kabisa?
Ndio ni lazima imchanganye. Sisi mawakili tuko mbele kutetea watu, lakini hatuko mbele kutetea maslahi ya chama chetu ndani ya chama
Maana yake kuna mpasuko, kuna mawakili ambao wanaangalia maslahi yao ama matumbo yao, na nyie ambao mmejitabanaisha ya kwamba mnatetea haki ndani ya chama chenu, alikadhalika na jumuiya kwa ujumla.
chetu, kwa sababu tunalipa. Na hicho ndio kikubwa. Tumekuwa na rais wetu ambaye alikuwa ni Rais Sungusia, lakini ni rais ambaye hakufanya vizuri kabisa. Na ndio hii migogoro yote, kadi tulivyokuwa tukileta hizi hoja za ukaguzi za nini, yeye alionekana hayuko kipaumbele kwenye hili jambo. Ndio maana umeona hizi sintofahamu zinazidi kusogea mbele.
Kabla ya Sungusia huku nyuma hakukuwa na matatizo kama haya.
Kabla ya Sungusia kulikuwa kuna matatizo pia, kwa sababu huyu mkurugenzi mtendaji ambaye tunaye hakuchaguliwa, hakuomba hii kazi, alikuwa appointed wakati sheria hazitaki hiyo. Kuna minutes na hivi vimeandikwa, ni kwamba tu mawakili hawajaamua kuomba hizi minutes. Lakini mfano ni mimi nimejaribu tu kuomba minutes zangu, chama kimeninyima. Huu kweli utaupata wapi kama mimi kiongozi nanyimwa taarifa? Wakili wa kawaida atapewa taarifa? Kama mimi kiongozi nanyimwa taarifa, naenda mpaka mahakamani, na upande wa pili chama chetu kinajibu, hakikupi hizo nyaraka. Wakili wa kawaida atapewa hizi nyaraka ninazokuambia kwamba huyu mkurugenzi mtendaji huyu halitakiwa haombe kazi ambayo yuko madarakani, afanye interview, apite kwenye vetting, hakuwahi.
Ukitizama mbele sasa, ni hatua zipi unazotarajia zichukuliwe ili kurejesha imani na utawala bora ndani ya TLS ambayo ni chama watu wanakitegemea katika masuala mazima ya haki hapa nchini Tanzania,
Hatua nimeshaanza kuchukua mimi. Hilo ndio jambo la hapa.
ikiwemo?
Nipo mahakamani. Hatua ya kwanza nawafundisha mawakili waelewe kwamba unaponyimwa document na chama chako unatakiwa uende ukaziombe mahakamani, utapewa, ambapo ndio nipo mimi. Na baada ya kupewa hizo document, utakapokuta kwamba kuna uharakini, kuna matumizi mabaya ya sheria, kuna vitu ambavyo havipo sahihi, bado una wajibu tena wa kwenda mahakamani na kuwajibisha ule uovu uliofanyika. Kwa hiyo hizo ndio hatua stahiki zinazotakiwa zichukuliwe, na mimi ndio nawashauri mawakili. Nimeongea vingi, lakini hivi vingi vinahitaji ushahidi. Ushahidi ninao, lakini ushahidi mwingine ndio niko mahakamani sasa, nataka chama kinipe, ambacho kimeshindwa mpaka sasa hivi. Na kesi yangu ipo tarehe 9, ambayo ipo kwa jaji ambaye anaitwa Jaji Chuma, na ni kesi namba 17558. Mimi kama mimi ndio ninayeshtaki, lakini nimeshtaki nimeshtaki chama cha mawakili Tanganyika Law Society, nimeshtaki baraza, nimemshtaki mkurugenzi mtendaji huyu niliyekuwa namuongea kama kwa nafasi yake, nimeshtaki baraza la uongozi, lakini nimemshtaki pia na mwanasheria mkuu wa serikali. Kesi hii ipo kwenye hatua za uendelea na tarehe 9 Mwezi huu tutakuwa tunapewa maamuzi, kwa sababu kulikuwa kuna mapingamizi ya kisheria yaliyoibuka, kwa tutakuwa tunapewa maamuzi hayo. Kama mapingamizi yatatupiliwa mbali, basi kesi yangu itaendelea na usikilizwaji.
Na nini matarajio yako pengine mara baada ya kumalizika kesi hii?
Matarajio yangu, wala sina matarajio, hata hahitaji matarajio. Hii kesi ni ndogo sana.
Kwa nini unasema ni ndogo, wakili msomi Stephen Kitale?
Ni ndogo kwa sababu mimi niko mahakamani naomba dokumenti. Wewe si unazo, si ulete kesi iishe. Bwana Kaji, mimi nakuomba wewe dokumenti. Dokumenti unazo. Nimeenda mahakamani. Si unipe dokumenti niondoe kesi. Unipi?
Kwani maana yake ukipewa dokumenti utaondoa kesi?
Naachana na kesi.
Sasa dokumenti ukipewa zile zikaonyesha kama kuna ufisadi na vitu kama hivyo, utaachaje kuendelea na kesi?
Hapo ndio nitakapofungua. Kwa sababu niko mahakamani sasa hivi, sio kwenye hiyo kesi ya kutokufuata sheria na hivyo vitu vingine. Sasa hivi nipo mahakamani, sio kwenye wizi. Sasa hivi nipo mahakamani kuomba nyaraka. Hizo nyaraka ndio zitanisaidia kufungua mimi kesi. Sijapewa hizo nyaraka ambazo mimi kwa akili yangu ninasema hii tume haipo kihalali ya uchaguzi iliyofanya kazi yenyewe, tunaipongeza kwamba ilifanya kazi nzuri ya kumteua hao wagombea na kuna mgombea ameshinda. Mimi ndio nasema hiyo iliyowateua haipo kihalali, haikuwa na huo uhalali wa kutekeleza hayo majukumu.
Ikibainika mbele ya mahakama tukufu kwamba ni kweli hoja zako ni za msingi na tume hiyo haikuwa halali, unataka kusema kwamba uchaguzi huo uliofanyika yapashwa kurudiwa?
Ni batili, ni kweli, hilo jibu liko moja kwa moja, ni batili. Ni batili. Na ndio maana kabla ya uchaguzi sisi tulitaka, ama mimi kama kiongozi wa kanda yangu nilitaka kujiridhisha na huu mchakato uko sahihi na watu wanaouongoza ni sahihi kwa kupewa nyaraka na za maamuzi waliofanya. Kwa mfano kuna kichekesho kimoja.
Naam.
Katika hii kamati ya rufaa, hii tume ya uchaguzi, samahani, tume ya uchaguzi.
Naam.
Miongoni mwa wajumbe wao mmoja anagombea na yeye anaitwa Captain Bendera. Yule alikuwa kwenye kamati.
Hatakiwi kugombea kwa mujibu wa kanuni na sheria zenu za TLS.
Ana conflict of interest. Yeye alikuwa ndio mjumbe wa kamati ya uchaguzi ambayo yeye ndio ilitangaza uchaguzi akiwa mjumbe, ambayo hiyo yeye ilitoa listi ya kwanza ya watu waliochaguliwa, ambapo hicho kipindi nakumbuka alikuwa Mwabukusi na mtu mwingine pale wawili. Yeye alishiriki, ambaye yeye huyo Captain Bendera aliongeza muda wa watu wengine waongezewe muda ili waweze kugombea. Kwenye kuongeza muda naye akaenda kuchukua fomu akagombea kama rais.
Kwa hiyo mpaka hapo tu uchaguzi huu unaonekana ulikuwa sarakasi nyingi, mawenge, mazongizongi.
Hata yeye ukifuata kabisa na sana sana na hata uzuri niliofu sana.
Ndio maana uliofu kutokwenda kule.
Na kama unaongea hivi vitu lazima uwe na hofu pia ya maisha yako pia.
Kwa nini unakuwa na hofu ya maisha yako, Stephen Kitale, hususani baada ya kuonekana umelivalia njuga swala hili?
Huwezi jua. Wewe uone uko mahakamani unaomba document unazo wewe, mtu aleti. Wakati anajua akikupa document unaondoa kesi, lakini anataka kesi isikilizwe mpaka mwisho, anaweka technicality na vitu vingine mpaka kesi tu isikilizwe. Kwa hiyo asilete document. Wewe hapo huwezi ukajiuliza. Lakini cha pili, mimi ni kiongozi wa kanda ya Ziwa.
Lakini haupo uliondolewa wewe unavyosema ulipinduliwa. Kwa nini unaendelea kusimamia kwamba ni kiongozi wa kanda ya Ziwa, Stephen Kitale?
Mimi ni kiongozi wa kanda ya Ziwa kwa sababu mapinduzi hayo sio halali na mtu huyo bado hajatangazwa, na ndio maana nimeomba uchunguzi ufanyike. Mimi nitaenda mahakamani kama tume hii ya uchaguzi ambayo bado na yenyewe naamini haipo kihalali itaamua kuendeleza hivyo hivyo kumtangaza mtu ambaye ametengenezewa uchaguzi na mtu ambaye ana sifa za kumfanya awe kiongozi wa kanda.
Nani huyo aliyetengenezewa uchaguzi
Huyu anaitwa Kasim Gira huko kwa kanda ya Ziwa.
huko kwa kanda ya Ziwa? Tukirudi katika ngazi ya taifa, Stephen Kitale, yaelezwa na inasemekana wewe na Mwabukusi kindakindaki wa rafiki, kwa lugha ya mtaani wanasema ni washikaji wa karibu sana.
Ni kweli.
Lakini katika taarifa kadri kuelekea uchaguzi huu kunasemekana kwamba mlitofautiana.
Ni kweli.
Nini kiliwafanya mkatofautiana na Mwabukusi akaamua kuondoka na upepo wake na hatimaye amekuwa rais kwenye uchaguzi ambao nyie mnaita ni batili?
Tulitofautiana, sio kutofautiana kivile, lakini Ni kweli kwamba nikiri tu, ni rafiki yangu, ni kaka yangu, tunashirikiana kwenye vitu vingi, kwenye swala la kisheria na nini. Na tulipokuanza swala hili zima la uchaguzi, japo ulikuwa batili na mimi nilikuwa namueleza kwamba hili jambo sio sahihi, ni batili, nilikuwa namueleza Mwabukusi.
Ulikuwa unamueleza Mwabukusi, naye anakujibu vipi?
Lakini sasa yeye hajui, kwa sababu huwezi ukamueleza,
Anashindwa vipi kujua na ni mwanasheria nguri na mkongwe?
ni lazima uwe na nyaraka. Uwe unamuonesha nyaraka ni hizi hapa za hao wameteuliwa, una ndio ninazoziomba mahakamani.
Hizo unazoziomba mahakamani.
Yeye anakuaminije?
Kwa hiyo yeye ni sahihi kugombea kwake, anajua kwamba ni sawa.
Ni sahihi kugombea, yuko sawa. Hata mtu mwingine ni sahihi. Mimi ndio niko ndani, mimi ndio ninayeteua wajumbe wa kamati ya uchaguzi. Ni miongoni mwa watu tuko 11 tu ndio tunaofanya, ndio jukumu letu moja ni kuteua hizi kamati. Sasa mimi nimo ndani na wajumbe wengine wanne, tuliomba tupewe mitasari kama kweli sisi tulichagua hawa watu, mbona hawana sifa? Ielekea tulipitiwa ili tujisahihishe kama ni kweli. Lakini kwa kumbukumbu zangu hazipo. Mtu akikueleza hicho kitu bwana Kaji, kumwamini mpaka uwe na ushahidi. Sasa mimi huo ushahidi ndio nimeenda kuuomba mahakamani na cheleweshewa, sijaupata. Ndio maana nikawa nasema nashukuru Mungu yeye kaingia, na kwa sababu tuna mahusiano mazuri ninategemea ataniletea ili tuachane na hii kesi.
Una uhakika Mwabukusi atakuletea hizo nyaraka muhimu ulizoziomba, ambao viongozi waliopita hawakukupatia hizi nyaraka?
Nategemea. Kwa nini na uhakika? Ninasema nina uhakika mkubwa. Kwanza, kwa nini nina uhakika? Na ulisema nilipishana naye kidogo. Ni kweli, na ndio nataka nieleze kwa nini nilipishana naye kidogo na kwa nini nina uhakika sasa hivi hizi document atanipa.
Naam. Hebu tuambie mlipishana nini hapa?
Mimi nilipopeleka maombi yangu mahakamani, baada ya kupeleka maombi na yakuwa mwanzoni, haya maombi unayopeleka mahakamani unaomba kwanza kibali cha kupeleka hizo hoja zako za msingi. Nikaruhusiwa kwenye hatua ya kwanza ambayo inaitwa leave. Nikaruhusiwa. Kwenye hatua ya pili sasa ndio nimepeleka sasa kesi ya msingi ya inaitwa ya judicial review. Mahakama ikafanya mapitio. Sasa kwenye hiyo kesi mimi baada ya kuwa nimepeleka nyaraka zangu, upande wa pili wanapewa muda wa kujibu, ambaye huyu upande wa pili sasa ni chama cha TLS. Ndio kinacho chama cha TLS, Tanganyika Law Society, mkurugenzi mtendaji, lakini baraza la uongozi na mwanasheria mkuu walitakiwa wajibu. Sasa kwenye majibu ya mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Tanganyika Law Society, na mshtakiwa wa pili ambao ni Executive Director wa Tanganyika Law Society, na mshtakiwa wa tatu ambao ni baraza la uongozi, the Governing Council of Tanganyika Law Society, yale majibu yake wakati napewa mimi alikuwa kiapo aliyeeleza kwenye kinagaubaga ni mkurugenzi mtendaji ndo aliapa kile kiapo, lakini akaapishwa na Mwabukusi chini kule. Sasa ukisema mtu amemwapisha, maana yake mkurugenzi mtendaji alienda mbele ya Mwabukusi, Mwabukusi akamuona, akasaini pale, kinachoongea ni ukweli. Lakini kwenye yale majibu tulitegemea tutaletewa document tulizoomba, hatujaletewa. Sasa na ndio maana nikaona sasa huyu mheshimiwa ambaye sasa hivi ndio mheshimiwa rais Mwabukusi ameenda sasa upande wa watu ambao mimi ndio ninaburuzana nao mahakamani. Kwa hiyo siwezi, hii ni kesi, siwezi kuendelea kuwa naye njia moja kwa sababu yeye yupo upande wa respondent ambao ninao washtaki. Mimi nipo upande wa applicant ambaye ninayeshtaki. Kwa hiyo hakuna, siwezi kuwa tena na mahusiano ya kesi yangu na yeye ama kwa jambo lolote. Lakini ninashukuru sasa hivi japo kila mtu anaruhusiwa kumwapisha mtu yoyote. Na akiwa amemwapisha kwenye ile, kama umemwapisha yule, mimi sitakiwi kukupa tena taarifa za kuhusiana na hiyo. Mimi natakiwa tu nisome ulizo taarifa ambazo za mteja wako ama za mtu uliyemwapisha kwenye hicho kiapo. Na ndio maana nikawa nasema kwamba tunategemea, kwa sababu alimwapisha na sisi baada ya kupata majibu yake tumegundua sasa nyaraka tulizopewa sio sahihi, nyaraka zilizomo sio tulizoomba. Yeye ameingia madarakani sasa, ataangalia yale majibu, ataenda kuwawanisha, bwana, hawa kina Kitale wanaomba hizi na hizi, ataangalia, si hizi hapa dokumenti, wapeni, tutapewa, hatuna kesi hapo. Sasa baada ya kupewa hizo dokumenti ndio tutaziangalia, je, hii tume ilikuwa ni halali?
Je, hii tume ilikuwa ni halali? Bila shaka tutapata wakati wa saa mwingine tena wa kuweza kuzungumza haya Pale mlipoishia na mnaendelea vipi. Nikushukuru sana Mheshimiwa Wakili Msomi Stephen Kitale kuweza kujumuika nasi hapa Focus News Online TV Tanzania na idhaa hii ya Kiswahili ya DW Bonn kuzungumzia haya kuhusiana na TLS. Karibu tena kwa mara nyingine tukikuhitaji bwana, usitukimbie tafadhali bwana.
Asante sana.
Naam. Naam, mtazamaji wa Focus News Online TV Tanzania na idhaa hii ya Kiswahili ya DW Bonn, kwa muda wote huu hapo tulikuwa tukifanya mazungumzo hapa studioni na wakili msomi Stephen Kitale kutoka jijini Mwanza, kanda ya Ziwa, ambaye yuko Dodoma hapa, alikuja lakini hakushiriki katika uchaguzi ama mkutano mkuu wa uchaguzi wa chama cha mawakili Tanganyika TLS, na sababu yake kuu akisema uchaguzi huu ni batili. Umemsikia vile akizungumza hapo na hatua walizozichukua yeye pamoja na wenzake katika kuhakikisha haki inaanza kupatikana ndani ya TLS, ambao ndio wananchi wanawaangalia kama kimbilio kubwa katika kutetea haki mbalimbali zikiwemo za binadamu. Kwa muda wote huo ulikuwa nami Deo Kaji Makomba. Nikusihi tu mtazamaji wa Focus News Online TV Tanzania, popote pale ulipo ulimwenguni, kusubscribe na kulike, lakini pia andika ujumbe wako kwa namna gani ambavyo unaweza ukatupata. Je, tunaonekana katika muonekano ambao unastahili na nini kifanyike? Basi itapendeza sana ukiandika maoni yako. Hadi wakati mwingine, nikutakie siku njema. Kwa heri kwa sasa.